Mfahamu ni no, hatuna ukaribu, lakini ni mdau wa masumbwi, ni mdau pia wa issue za fitness.
Mshikaji wako muda mrefu, mimi mshikaji wangu sana. Yeye naye ni mfani ana mwili,
Mfanya biashara mkubwa sana kutoka.
Ni bodybuilder wa miaka mingi.
ana bodybuilder Ibrahim Nyange.
Na nakumbuka kama miaka 3 kama sio 5 iliyopita, wakati ule nani Kiduku amepigana na mtu Zawadi ilikuwa Crown.
Clown ilikuwa na Dula Mbabe, Ibrahim Nyange.
Alipigana na Dula Mbabe.
Yes. Kabla ya pale kulikuwa na issue, kulikuwa sijui watu wanasema Mwakinyo na Kiduku wapande ulingoni, sijui kuna V8 imewekwa, atakayeshinda atachukua. Tukasikia sijui pambano milioni 400. Zile zilikuwa story. Sasa hivi it seems kwamba kuna uhalisia.
Na jambo
Lakini bado Tunu na wengine tulioko kwenye panel hapa, mimi bado nahisi hawa watu wanaogopana. Sioni ile intention hasa ya wote wawili ya kutaka kupigana, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo iko very open.
Kwa yani haiko serious.
Taarifa sio kitu cha kufichwa kama biashara ya dawa za kulevya wala uchawi, maana hamna mtu aroga hadharani.
Noga hadharani, kila mtu ana habari zake.
Umeelewa? Tunajua viwango vikubwa ambavyo hawa mabondia wamewahi kuvipokea katika mapambano yao, katika historia yao inajulikana, sawa? Na tuna vyanzo hata nje ya nchi tunajua, sawa? Kuna maboksa, sisemi miongoni mwa hao wawili, lakini kuna maboksa Tanzania wamekwenda kupigana Russia for as little as $10,000, ambayo ukija convert hapa mjini milioni 23, 25 amna unapata.
Unapata
Unaweza ukanunua kiwanja ukaanza na msingi ukafika hata kwenye bati sehemu nzuri tu, sio mbaya. So unaposikia taarifa kwamba wapo mapromota wameweka kiwango kama cha 100 kwa ajili ya fight moja, afu bado watu wanakataa,
Unapata ukakasi.
unahoji intention kwamba watu kweli wanataka kupanda ulingoni, kwa sababu kama mimi ni boxer ambaye nishai kupigana kwa dola 7,000 au dola 5,000 alafu inawekwa 100, hata kama namuogopa mtu mimi nitapanda ulingoni.
kikiwa 100.
Kwani kuna ugumu gani wa mimi nampanga tu?
Piga ngumi zako mbili tatu unapiga goti.
Kwa mfano kama kocha wangu ni mpo, naambia mpo, sikiliza, mimi umwamba nitaenda naye round 3. Katika hizo round 3 mbili nitamkimbia. Nitajaribu kupambana kwenye raundi moja, alafu ile round mimi wewe tupa taulo.
Ukiona kuna mkono wa maana umenipitia wewe.
Huyu bwana tumpe, huyu bwana tumpe TKO.
Sasa wewe unaingia kimchongo
Maana unajua TKO refa akijiridhisha kwamba huyu boxer anapigwa
kuendelea
hawezi kujidefend.
kujidefend.
Ni TKO hiyo. Wewe boxer kwa mfano unaweza ukapiga goti, fight inakwenda kwa
Au wakati huo jebu,
Ikafa.
mpinzani wako.
wakati huo mchuzi unachuruzika.
Au jicho moja lishafumba lile.
Au jicho tayari.
Au kocha tu, kazi rahisi, kocha anatupa taulo. Wewe unakumbuka nani issue ya Deontay Wilder na kocha wake?
Yeah.
Yeah.
Wote tunajua kwamba Deontay Wilder alipigwa, lakini kocha ndio alimuokoa kwa sababu ule msala angeweza kuondoka na nani na majeraha zaidi.
Angepasuka.
Unajua hiyo kama ngumi ya mtaani.
Lakini
Unajua ngumi ya mtaani mchuzi ukitoka tujue umepigwa.
umeelewa sasa milioni 100 shehe, ukiweka milioni 100 yani mimi najua kwamba hapa yani mimi kupanda tu ulingoni kuna 100.
Sasa yote shakubali. Bila kujalisha umeshambulia vipi eh?
Hiyo ni kazi nyepesi kabisa, kwa sababu tumesikia story Maziku, wewe unajua boxing, unafuatilia boxing muda kuliko wote sisi. Tunajua issue za maboksa kupanga matokeo.
Kwa hiyo naye mchambuzi wa boxing.
Ana
Mchambuzi wa boxing.
All right.
shaka, ana elimu anayo.
All right.
Japo aliwaigi kupigwa bani asizungumze
Sio mchambuzi wa boxing, ni
Nisizungumzie box.
habari za promoter. Sijui kama ile
Ila tuliyamaliza.
Mliomaliza?
mliajenga Sasa
Tuliyajenga, tuko vizuri.
Mlijenga.
Kwa kaja hilo kwa sababu hajaingia darasani.
sasa hoja yangu hapa ninayojaribu kusema ni kwamba tunajua kuna maboksa huwa kwenye boxing hata duniani kule watu wanatengeneza rekodi. Yaani ukisikia boxer ana rekodi unbeaten, mfuatilie kwa umakini sana, kwa sababu wataalamu wa boxing wanakwambia ni rahisi mno kutengeneza. Nyinyi mnatafuta tu watu wanaofanya sparring, hawa bwana hela yako hii hapa, wewe unatakiwa ushindwe ili pambano. Sasa milioni 100 na wewe hujawahi kuondoka na milioni 100 kwenye pambano.
Na ukiangalia kwa mfano Kiduku, hata Mwakinyo mwenyewe pesa hiyo ameshawahi kupigana kupata
Kwa hiyo conclusion
Sina shaka
pesa hiyo.
Kwa Hassan
kama sina shaka
Kwa Hassan amecheza.
amecheza.
Hassan kapata
sio hapa Tanzania.
Sio hapa
Twaha Kiduku
Sio
Tanzania.
sio hapa Tanzania.
sasa tunazungumzia mapambano ya
nje pambano ya hapa ndani.
Ya hapa Tanzania.
hapa Tanzania, kwa sababu uko nje.
Kwa hapa kuna bondia aliyecheza zaidi ya 100.
Kwani mara ya mwisho kupigana lini Mwakinyo?
Unaona? Si ndio lile la kiatu?
2010.
Sija hii pambano la wiki iliyopita.
Sio lile la kiatu?
La nje ya nchi.
Nje ya nchi lini mara?
Ni ile la kiatu
La
So
kubana.
kiatu.
tunazungumzia mapambano ya hapa and it's for a reason. Kwa hivyo mimi nadhani of course cha kwanza kabisa positive kwenye hili, tukizungumzia tasnia ya masumbwi kama mchezo, inafurahisha kuona kwamba value ya kuna maboksa wana hizo value ambao ni Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku.
Ndio.
It's a good thing. Na imani ni kwamba kuna maboksa wengine wataibuka watakuwa na hizo values.
Yeah.
Lakini ambacho mimi nataka kukiona ni hawa maboksa Wautetee mchezo. Yaani hili pambano liandaliwe sio kwa sababu yao, sio kwa sababu ya hela, liandaliwe kwa sababu ya kuset standard za boxing Tanzania.
Lipigwe tu, unataka lipigwe fedha nyingi.
Sio kama umenielewa, kwa sababu kama hili pambano litaishia tu mdomoni hivi mtaani,
Wanatuchosha.
tutapoteza imani miongoni mwa top boxers, kwa sababu hawa ndio celebrity boxers tulionao sasa hivi. Ndio maboksa ambao unaweza kusema wameshika maono ya mchezo. Yaani haya Kombolela ndio wanaenda kulibutua. Kwa hiyo kama wakitengeneza hii hela ndio standard itakuwa. Kwa hiyo bwana, mimi nataka standard hii. Kwa hivyo mimi I have a feeling kwamba watu wanaogopana na hawana dhamira hasa ya kutaka kupanda ulingoni.
Kabisa.
Mimi nafikiri wanataka kuonyesha ile thamani yao kubwa.
Watupumzishe kidogo.
Unakumbuka pambano la Man Park dhidi ya Ford? Nafikiri lilikwenda kwa muktadha huku. Unajua sasa hivi kumetokea kama hali ya ushindani ambayo kwa wajanja wa soko kibiashara lazima ili pambano lipelekwe kwa staili hii. Unajua kuna ukinzani kati ya management ya Twaha Kiduku na wadhamini wake dhidi ya Hassan Mwakinyo. Unafahamu siku za hivi karibuni pambano lilichezwa Zanzibar kwa maana ni Azam Media nafikiri wenzetu, namna ambavyo wao ndio wadhamini wa Twaha Kiduku kwa namna moja ama nyingine, na yeye kama amekinzana na ile hali, na utaona hata mwenendo wa mabadiliko na mabishano ya watu, lakini tension ya watu dhidi ya hili pambano ndio inafanya na wao kidogo, sio kwamba wanataka kupigana, kila mtu anavuta mguu wa kibiashara kwamba mzigo ukiwekwa hapa, na nafikiri hili ndio pambano la kumwangusha mtu kali yake moja kwa moja anayepigwa hiyo heshima ile, lazima
Na wadhamini wake. No, sio lazima iwe hivyo,
Amna, amna.
inaweza ikawa katika sura hii, lakini pia
kwa sababu ukipigwa kuna rematch.
Yes.
hatukatai, lakini hii ya kwanza hii thamani ya mtu kupata mzigo upatikane hapa, haya atakayofuata itakuwa story mpya kwa maana ya namna mnavyochukuliwa
Na pia kwa mfano
Ni wote wanapata hiyo pesa. Sawa, tutarudi hapa, tutakuja, kuna mambo mengi sana ya kuendelea kujadili hili bwana, watajua wenyewe kama watapanda ulingoni.
hiyo pesa au la.